Siendi.
Kwa nini usiende?
Siendi. Siendi hata hawa amefungwa akisema nahitaji niongee na wewe niko jela. Siwezi nikafanya hivyo kwa sababu niko jela. Baba. Siendi wanangu, siendi. Naweza nikakutwa na ya kunikuta kwa P Diddy, siendi. Shinai.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, naamini uko poa na siku ya leo bana nawaleta watu mashuhuri hapa nyumbani kwetu ambao wanafanya vizuri. Yes, kwenye mic wananiitaga Msela Kipenzi au niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya wajanja Korea wananiitaga John Unionangu wa channel wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwenye kamera niko na mwanangu wa faida sana ambaye anaitwa Mason Ojia mwite Mr Professor ambaye anaupiga mwingi. Mr Makala kutoka pale pale Sadi TV. Kama ndo raundi ya kwanza, subscribe, share, like na comment, tutakuwa umetisha vya kutosha sana. Leo bana Mr. Nanili Gatuso mzee wa hovyo anakuja kumtambulisha msanii wake mpya. Kwa timu inazidi kuwa tukiunganisha na jamaa hapa atakuwa amepata timu ya mtu tatu. Na palipo timu ya mtu tatu naamini kutakuwa na komedi za kutosha sana afu za vibe ya kutosha naamini. Yes, kama unavyoona hapa nilikuta walikuwa wanacheza mchezo fulani wa kitoto, walikuwa kumbushia utotoni kidogo, nikaona sio vibaya watoe pembeni, waachie, nikaamua kukatisha mchezo kidogo ili nibonge nao nijue msanii mpya ametokea wapi, ana kazi nyingi kiasi gani au ana vibe kiasi gani kwenye kazi. Nikaona sio vibaya ni watoto kabonge nao hapa pamoja siku ya leo. Kaa tu chonjo na screen yako hapo isije kazima, kama unatuangalia kupitia TV, laptop au kupitia simu ya kiganjani mwako. Kama ndo round ya kwanza nakumbusha tu subscribe, maana hatufanyaji mambo ya kuboa. Inakuwaje mzee baba?
Eh?
Vipi hali?
Ninashukuru Mungu niko sawa.
Uko poa kabisa.
Uzima wa uzima uko ndani yangu.
Okay, Gatuso. Kwa nini hutakaji kushevu nywele zako au kupunguza hizo ndevu ndevu hizo?
Hapa hivi njoo penyewe. Palipo swaga ya mwili wangu mimi ni kwenye mbevu, ala, ni kwenye ndevu hizi.
Okay.
Hey.
Kwa mwanaume ambaye hana ndevu
Apelekwe ni Zuchu.
ni Zuchu. Eh?
Apelekwe kwa P Diddy kule. Anshughulikie.
Hivi kwa nini unapenda kumzungumzia P Diddy sana kwenye topic zako?
Alifanyaka kitendo chenye ukatili sana. Na ndio maana napendaka kuzungumzia awe kama mfano kwa vijana wengine ambao wanaweza kapotoshwa na kwenda kwa P Diddy.
Okay. Au alibahatika kukuweka kwenye kiti cha ncha kali?
Mimi sikwendaga kwenye kiti cha ncha kali, sikwendaka. Hey.
Sasa kwa nini unamchukia sana kiasi hicho?
Kwa ukatili tu aliowafanyia wakina Diamond, wakina Burna Boy, ba Justin Bieber, tena mastari mastari. Hey.
Ikitokea ndo umepewa mwaliko na P Diddy wa kwenda Marekani utafanyaje?
Siendi.
Kwa nini usiende?
Siendi. Siendi hata hawa amefungwa akisema nahitaji niongee na wewe niko jela. Siwezi nikafanya hivyo kwa sababu niko jela. Baba. Siendi wanangu, siendi. Naweza nikakutwa na ya kunikuta kwa P Diddy, siendi. Shinai.
Hauendi kabisa.
Eh.
Okay, imetokea P Diddy amepewa adhabu ya kuhukumiwa kunyongwa au sio eh? Amepewa adhabu ya kifo na akaacha ameandika kwenye makaratasi ya kwamba mrithi wa mali zangu atakuwa ni Gatuso Anyango. Unafanyaje hapo, hauendi au unaenda?
Akiwa eti amehukumiwa kunyongwa afe, naweza nikawambia afe kwanza ndio nije kuchukua urithi.
Okay.
Lakini asiwa anaonekani ilema, maana akionekana atakuja adai mali zile afanye venye anafanyanaka ndo ni miliki.
Kweli. Kwa una imani mtu ambaye amefariki anaweza kuja kukupididi tena?
Iye bali mubakano tulu baba.
Wala hivi inawezekana mwanaume kuingilia mwanaume mwenzake kwenye ndoto kama ulivyosema?
Kwenye ndoto baba biko sana. Iye sango beki beki ole molota lota ndoto chani bole monena indole mutinde u alu u. Iye.
Aya bara Gatuso ni mtu fulani ambaye ameteka soko la TikTok hapa nyumbani kwetu. Ni mwana TikTok ambaye anafanya vizuri sana. Tofauti na TikTok pia yupo pale na channel ya YouTube. Unaweza kaandika Gatuso Anyango utampata. Gatuso, ipi siri ya mafanikio ambayo inakufanya kuwa ni mtu ambaye unauza sana huko mjini TikTok?
Siri ya moyoni.
Siri ya mafanikio.
Mafanikio si ndo moyoni. Ya nitake tu kuambia kwamba mafanikio yangu imeletwa na juhudi ambayo ninapambana nayo.
Yes, upambanaji.
Kwa hiyo kwenye kazi hakuna kile ambacho kinazidi kumtanguliza Mungu mbele, ndo kila kitu. Maana ukiweka kazi zako mikono ya Mungu, Na kila si alisemaka kila mwenye mzigo auleta utue kwake yeye.
Oh, yes, yeah. Yako yote umempelekea.
Kwa hiyo nimeweka mikononi mwa Bwana, na ndio maana najikuta kila ambacho nakifanya kinapiga hatua kubwa, maana mimi ni mtu ambao niko terrorist na ntumikia Mungu. Kwa hiyo kazi zangu zote waga nazitanguliza kwanza mikononi mwa Bwana, ndo nakuja kufanya.
Labda Gatuso, kwa huduma za kanisani wewe waga unahusika na huduma gani?
Mimi nakuwaga natoa ile, yani mimi ni mtu wa risala ile ya asubuhi.
Kama ibada za Jumapili hivi unahusika na kitu gani?
Kama ibada za Jumapili nakuaga pale msimamizi mlinda amani mule.
Na kuhesabu sadaka
Hapana, sikuagi hesabu sadaka.
na kuamini kabisa.
Yaani kwenye hizo kazi bro, sio kazi za kwamba unaweza ukajikita pale na ukakubalika moja kwa moja, hapana. Na kidogo sisi akili zetu anazijuaga zinakuaga tompwesi. Unaona?
Usije ukachomoka na kitunga cha sadaka.
Ndio maana nipige hesabu nikiwa mlinda amani na mimi ndo nafunguaga ibada ya kanisa asubuhi asubuhi.
Gatuso Anyanga. Umetangaza status ya kwamba umemsajili msanii mpya, mwigizaji, mwanakomedi mkali sana mpya. Kwa hiyo unakaribia na unaelekea kueneza timu ya watu watatu. Labda nahisi kifaa chenyewe ambacho umesajili ndio hiki hapa, si ndo mwenyewe hapa.
Ndio ndo mwenyewe hawa ambao watazamaji wetu wanamuona mbele ya skrini za TV yetu pendwa hapa Sadi TV.
Okay. Labda jamaa umemtolea wapi?
Ya ndugu yangu ametoka Kongo. Wanaomfahamu Kongo na kizani walivyomuona anasimama hapa tayari wameshajiuliza, hey, huyu jamaa ameshafika huko. Ndo tuko naye huku hivi Tanzania kwetu huko.
Sawa.
Kwa hiyo ametoka Kongo na amekuja tufanye kazi, mimi yeye pamoja na bwana Echiba Samaki.
Labda nibonge naye kidogo. Inakuwaje kaka?
Ah, bien bien.
Uko poa?
Yani niko bien kabisa.
Watu ya Kongo wanasemaga
Niko bien.
Ile Swahili ya Kongo ile.
Ile ya Kongo. Ya.
Pesa wanasemaga ni kitu gani kule Kongo?
Pesa.
Wanasema makuta.
Makuta. Ya.
Umekuja na makuta ya Kongo?
Hapana, hapana.
Madola dola.
Hapana.
Sema nao wanakuitaga nani?
Sina Mbembe Comedy.
Mbembe Comedy.
Yeah.
Ndio jina ambalo unatumia kwenye platform zako zote.
Kabisa.
TikTok, Instagram, YouTube.
Kote, kote kabisa ndo jina yenye na nani kule.
Okay, labda kwa kufanya kazi na Gatuso Anyanga unahisi ya kwamba itakutengenezea nafasi fulani hivi ya kujifeel kwamba unatimiza ndoto zako?
Ya, ni kweli kabisa. Gatuso Anyanga.
Yeah.
Cha kwanza mimi nakuja nifunze kazi. Ya, afu tena ni mwalimu wangu na najitegemea sana kwake kwa maana yaani tuseme kila kitu ni yeye kwa sasa.
Sawa.
Kwangu mimi kila kitu ni yeye.
Labda huko kwetu na nili Kongo Kinshasa ulikuwa unakaa mkoa gani hivi?
Mkoa hivi lilonge bwana.
Sud Kivu,
Ya,
Nanili namaanisha nikisema mkoa sijui.
province.
Yeah, yes.
Province de Katanga na
Province.
Wapi?
ala muulize yeye mwenyewe.
Province de Sud Kivu.
Sud Kivu ndio ulikuwa.
Ya. Sud Kivu kabisa.
Okay, labda huko Sud Kivu ni wasanii gani wakubwa ambao ni waigizaji ambao ulibahatika kufanya nao kazi?
Sud Kivu, nimefanya na ni wengi tu wasanii.
Wengi sana.
Ya, wengi kabisa. Ila sasa ni hivyo tu, ni hivyo kabisa. Kwa maana huko changamoto ni nyingi sana. Ya.
Wow.
Masasi masasi, mavurugu vurugu ya maandamano na mpaka sasa hivi bado mavurugu vurugu yapo.
Ya.
Yeah.
Iko mingi sana.
Ni kama vile iko mingi sana. Inawezekana mkawa mna shoot ya video ikaja kutokea vurugu ikaanza ghafla.
Na vile mwanji sina kabisa.
Unaona kama hivyo eh?
Ya.
Lakini hapa kwetu umepaonaje?
Papako fresh kabisa.
Bongo pametulia.
Hapana, tulia kabisa.
Unyama mwingi sana, sio?
Ya, alafu na mzee wa kazi hapa yani ananifunza mengi sana.
Okay.
Ya.
Labda ili ukutane na Mr. Gatuso Anyanga au kukutana na changamoto yoyote hapo ambayo ulihisi kama inaweza kukufelisha hivi.
Changamoto. Cha kwanza Gatuso Anyanga nimekutana naye kwenye simu, ilikuwa yani nilikuwepo Kongo, tukaanza wasiliana naye.
Yeah.
Jamaa yani yupo simple sana.
Mtu wa watu sana.
Aya, I say sijui kama nisemeje kabisa.
Japokuwa wengine wanasema ni mzee wa ovyo, lakini mtu wa watu sana.
Namna yani yupo simple sana.
Yes.
Ya, yani unaweza mpigia simu kila saa atapokea kabisa.
Waambie wakutafuta kwa jina gani?
Mbembe Comedy.
Bana, umeamua kumsajili Mbembe Comedy.
Ndio.
Je, uliwahi kumtesti na kuona kazi zake?
Ya, niliwahi kuona kazi zake mitandao
Mtandaoni.
ni huko mitandaoni huko sasa, Nikafurahiwa na ile talent ambayo anaifanya. Huenda pale alikuwa ni mfanyaji wa kazi mzuri, lakini sehemu na mazingira ikawa inakuficha ficha hivi kwa sababu unafanya kazi ya kiuficho ficho.
Ya ndio ilikuwa inabana sana.
Lakini ukiwa unafanya zile kazi za uhuru kama wakina sisi hapa hatunaga muda wa kazi. Tu niungwa tu yuombola bwitu bwalintume meswemo tu uwe. Kwa hiyo ule muda unajua huko Kongo amani kidogo mpaka sasa hivi imebana.
Imebana.
Kwa kuna baadhi ya kazi niliziona pale nikamwambia bro, hivi unaje ukaja huku tukafanya kazi, amani ikiwa nyumbani ndo na maisha, maana tunapenda tugawe hii kundi iwe mara pili iwe humu na
Yeah.
Na.
nyumbani, aibebe nyumbani brother. Kwa kuona kaitikia ule wito kwa haraka sana, maana nipenda kazi zake sana, nikaja kuona kinachofeli kwenye hizi kazi ni ule ubanifu wa muda na matukio mbalimbali kwa wingi. Nikaona hapana, nikimsogeza brother aje hapa tufanye hapa, alafu alitoe hapa alipeleke na nyumbani pale, na support sisi tunakuwa tunaisukuma kule.
Ilikuwa kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo itasogeza na italeta heshima pale kwenye mtano, watathamini hizi kazi ambayo dada bile na ita bwana nini, mimi sio malaya, unaona mimi ni mwanamke
Mbona ni malaya sana wewe? Kwani kuona sketi tu pale umeshapagawa tayari?
ninasalimiana. Unapenda kesho aje aseme mimi sisalimiana sisamilianaki.
Hapana. Mbona yeye hajatusalimia yeye mwenyewe?
Basi imepita hiyo. Kwa hiyo nikaona ile nguvu ambazo tunaweza tukampa akaenda nazo kule, na sisi tukawa tuko na ukaribu sana.
Okay.
So unajua ukaribu hauna kama kushikana shikana hivi ndio ukaribu, hapana.
Ukaribu ni
Ukaribu ni ile maongezi.
na rafiki mama ni yule ambaye anaelekeza mtu kazi, fanya hivi ili kesho iwe.
Fanya hivi, fanya hivi, hayo ndio, hiyo ndio ukaribu. Kwa hiyo tutakuwa na ukaribu, maana kuna kazi nitaenda kuzifanya Kongo huko. Na hisi kwa gisi yeye ni mwenyeji sana kule. Nikifikia pale na atakuwa ni mtu mwenye tunafanya naye kazi ya ukaribu. Sitohangaika na sitojisikia kuwa mimi ni mgeni.
Haitakuwa na haja ya kupanga hata nyumba kwa sababu jamaa atakuwa
Hamna.
Si tayari nimeshakuwa mwenyeji.
yuko pale nyumbani.
Deja ameshakuwa mwenyeji.
Yes.
Unaona.
Na kwa nini hujafikiria kumuongeza msanii wa kike awe official kwenye kundi letu, na tungehitaji umuongeze Dogo Zuu awe kwenye kundi hili?
Dogo Zuu, hizi kazi ambazo tunazifanya sisi hawezi. Hawezi hata chembe hata ndogo.
Mbona anaweza za Nyago kule?
Zile ndo kazi zao ambazo anaziweza kurukaruka onyuma aete sijui nini na bebe wane, zile ndo wanaweza. Lakini hizi zetu hawawezi bro. Hizi ni kazi ngumu.
Ngumu sana.
Lakini vile vile nilipata skendo ya kwamba chanzo kikubwa cha Mr.
Ngumu kwa kweli.
Gatuso kumchukia Dogo Zuu ni kwamba uliwahi kumchumbia Dogo Zuu akakukataa, ndo ukawa ni mtu wa kumpanikia mara kwa mara. Tuweke wazi.
Mimi siwezi nikasema kwamba chanzo ni kwamba Dogo Zuu nilisema naye akakataa, lakini sio kweli. Nilisema Dogo Zuu na tukakaa kwenye mahusiano kitu cha miaka miwili. Akawa mimi nimpe, mimi sijamkataa Dogo Zuu au yeye hajanikataa, lakini yale mazoea ndo alitoka. Maana kila mtu aliingia kwenye business zake za kazi.
Kila mtu akajikuta star hapo.
Mimi star wa kupindukia kwa juu. Yeye kama amepata ustar ni mimi.
Okay.
Sio hata ule Nyago. Nyago ana uwezo wa kumpatia ustar, maana Nyago hata mwenyewe Nyago alipata ustar kupitia mimi.
Okay. Kwa ifikiaje moment fulani unakumbuka vile vitu ambavyo ulipitia kwa Dogo Zuu?
Songo mbingo. Sasa hivi nina vidada vyenye manyashi nyashi, kwa hiyo sina si unajua nyashi zile waga zinatuvutia sana sisi wanaume.
Nyashi nyashi.
Yeah, kabisa.
Sasa hivi sina muda wa kukumbuka yale mifupa mifupa wakina seklete seklete.
Imeshapita.
Lakini wanasemaga kwamba ukipata chungu kipya usisahau cha zamani.
Nimeshasahau mimi.
Wewe umesahau eh?
Ameshasahau.
Nimesahau.
Eti kwa wasanii wa hapa nyumbani kwetu hujatokea kuvutiwa hata na mmoja?
Aise, hamna kabisa.
Hata Dogo Zuu hujamuona, PC Malkia wa muziki wa Kibembe.
Nimemwona ila bado sijavutiwa naye.
Okay.
Yeah.
Olo navutiwa na ake ulya ale mwembamba manga.
Lakini si malkia wa muziki wa hapa nyumbani kwetu.
Yeye ni malkia ndio anafanya vizuri, hatukatai.
Anafanya vizuri. Yeah.
Lakini kwenye mvuto wa kimahaba ndinjindi, penzi jipya asubuhi njinji, chuchu saa 6, ukiangalia nyashi jioni.
Nyuma anazo, mbele anazo.
Bro,
Yeah. Yaani pasi kama vile.
ana mifupa mifupa na mapasipasi. Si unasikia huko ameshamaliza.
Eti waambie neno moja mashabiki wa Gatuso Wanyanga pamoja na Mr. Mbembe Comedy.
Ya, nitake kuambia mashabiki zangu kuwa tuna ujio upya. Ina maana na kazi zitakuwa mpya. Hivyo wajiandae, kuna tukio baadhi ambazo nitakuja kuzitangaza zikionekana hapa kutoka kwa Mbembe Comedy, ambaye ni msanii wetu ambaye tunamkaribisha kutoka Kongo Baraka kule. Kwa hiyo namwambia na nitake kuambia mashabiki zangu kila ambacho kiko ndani yake watakuja kukiona kupitia na mimi kilicho ndani yangu. Nitake kuwataarifu kuna utamu unakuja. Na pia kwenye movie yetu ya Pastor Maswaga Uendelevu hivi tuko location tunaendeleza, hata kuwemo ndugu yetu na tunamkaribisha pia nyumbani kwetu.
Okay, labda movie yetu ya Pastor wa Maswaga tutegemee kuipata lini labda?
Ya Pastor Maswaga luno siku tulwa lwapo shuluno ala si unajua siku ya leo,
Leo siku ya nne.
Siku ya nne leo.
siku ya nne leo Pastor Maswaga inaanza kupanda siku ya Jumapili na saa 5 usiku
Jumapili.
Jumapili vile.
Okay.
lwainga
Lwainga.
Hujaelewa Jumapili mzee baba? Huko kwetu hiyo siku ya saba ndo Jumapili.
Dinamsh
Huko nyumbani kwetu mnaitagaje huko?
Dimanche.
Hiyo imekuwa Kifaransa.
siku ya Mungu
Kifaransa ya Kongo, Kiswahili ya Kongo, yes.
Ya Kongo ya dimanche ou bien siku ya Mungu.
Siku ya Mungu. Kwa DRC Mungu ana siku yake huko.
Lusuku lwainga. Ya
Ya shetani inakuwa ni siku gani sasa?
Ijumaa si ndio sisi tunasaligi.
Hivi Gatuso ni Muislamu?
Mimi si Juma mimi
Gatuso.
hivi kwanza nimefunga
Umefunga wewe. Kubwa ulikuwa na vimandazi maandazi wewe.
Ta ule maisha malunde tikanga bwana na kanga kiroho lakini shakanga ilya.
Haya bado siku hizi sana muda tulikuwa nami wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi Kiemba Mwe. Siku hizi wabongo wananiita Msela Kipenzi, kama unavyoona ni pens tu hadi Mason ni pens tu hadi Gatuso share hapa anakuambia kwamba anaitwa Juma, ila anakuambia kwamba amefunga ila hajafunga kula. Ko elewa neno kufunga, nazingatia neno kufunga. Pia hapa nina mwanangu ambaye anaitwa Mbembe Comedy. Yes, ni jamaa ambaye anafaa vizuri sana, mwana comedy mkubwa sana. Sema tu kama hujafuatilia kazi zake unaweza ukaona labda ni newcomer au ni underground, lakini jamaa sio underground. Fuatilia kazi zake, nenda TikTok andika Mbembe Comedy utampata. Ukiandika Mbembe Comedy ukimpata, njoo sasa rudi huku kwa Gatuso. Andika tu Gatuso pale utampata. Au sio? Ukipata kazi za Gatuso afu linganisha kazi za jamaa utaona ni watu ambao wana uwezo. Wakitengeneza timu hapa inakuwa ni timu kubwa. Pamekosa mtu mmoja ambaye ni nani? Mr. Samaki Echiba, kiziwa cha samaki. Yes, nikushukuru sana muda wote ulikuwa na kwenye kamera huko ulikuwa na kameramani wako ambaye ni Mason Ojao, muite Mr. Professor. Tukutane siku nyingine, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.